Waziri Mkuu wa Ethiopia Hailemariam Desalegn anatarajiwa kuwasili nchini kesho kwa ziara ya siku 2, ambapo ujio wake hapa nchini unatarajiwa kuwa neema kubwa kwa Tanzania kutokana na nchi hiyo kupiga hatua na kukua kwa kasi kiuchumi katika sekta mbalimbali kama vile sekta ya uchukuzi, nishati, utalii na utamaduni pamoja na viwanda. Tupate taarifa kamili.
Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki kikanda kimataifa, Dr. Susan Kolimba amesema kuwa lengo la ujio wa waziri mkuu huyo wa Ethiopia nchini ni kukuza na kudumisha ushirikiano na mahusiano ya nchi hiyo na Tanzania. Dr. Susan amesema akiwa nchini, waziri mkuu huyo wa Ethiopia atatiliana saini za makubaliano katika mikataba mbalimbali ya uwekezaji katika masuala ya biashara, utalii, utamaduni pamoja na diplomasia.
Na ziara ya Mheshimiwa Desalegn inakuja kufuatia mkutano walioufanya kati ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yeye wakati walipokuwa katika mkutano wa kawaida wa 28 wa wakuu wa nchi wa serikali wa Umoja wa Afrika ambao ulikuwa umefanyika mwaka huu Addis Ababa, Ethiopia.
Ethiopia ni nchi moja ambayo inakuwa kwa kasi sana barani Afrika na imeweza kupiga hatua kubwa katika maeneo mbalimbali. Moja of course, kama alivyosema mheshimiwa, hapa ni uchukuzi.
Mbali ya kusaini mikataba mbalimbali ya ushirikiano, Waziri Mkuu Hailemariam Desalegn ametembelea maeneo mbalimbali ikiwemo bandari kuu ya Dar es Salaam kabla ya kurejea nchini kwake. Kisa.